Kwanza naomba nishukuru sana kwa timu zote ambazo zimekubali kushiriki na sisi. Nia yetu ni kuwaleta pamoja makampuni mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujenga afya zetu, lakini kutengeneza ushirikiano. Na kama ambavyo amesema, leo tuna mgeni rasmi kutoka National Audit. Yeye ni Human Resource Manager wa National Audit akimwakilisha naibu mkurugenzi wa National Audit. Kwa hiyo tutaomba tumkaribishe azungumze mawili matatu, then atakagua timu, alafu basi tutaruhusu mchezo uendelee. Karibu sana mgeni rasmi. Jamani, makofi kwake.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa niaba ya ofisi kwamba mmetuona hii heshima mliotupa kama National Audit kuja kufungua hii michezo si nafasi ya kawaida tu, kwa sababu taasisi zipo nyingi, lakini mmeona taasisi mojawapo ambayo itafaa kwamba ufunguzi basi mgeni rasmi atoke pale, mkaona National Audit inafaa. Tunakushukuru sana mkurugenzi pamoja na jopo lako lote. Lakini pia nipende kusema kwamba tuko hapa kwa ajili ya michezo. Michezo ni afya. Michezo inatupa ukaribu, kushirikiana. Tumekuwa tukishirikiana kwenye michezo mbalimbali. Hii yote inatufanya tunakuwa na networking, tunaweza kuijua sasa Fountain ni kitu gani, ni nini. Hapo awali yawezekana tulivyokuwa tushiriki michezo hii, au awali wakati hakuna hili jambo la kushirikiana hii michezo, kulikuwa watu hawana uelewa. Lakini sasa tunaanza kuelewa Fountain ni nini na nini kinatendeka pale. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili tu ya kushirikiana michezo. Niweze kuwaasa tu timu zote zitakazoshiriki michezo hii ya kwamba muweze kufata sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Sisi watu ambao huwa tunadili na kumanage watu tunapenda sana mtu afate utaratibu. Kunazo taasisi za umma ambazo zitakuwa zikishiriki, basi ni wasii mfate taratibu za kiutumishi zinavyotakiwa kuzingatiwa. Lakini kuna mashirika mbalimbali ya binafsi, basi nanyi mfate taratibu ambazo mmejiwekea, lakini sana tufate miongozo na taratibu za michezo zinavyotaka. Zaidi sana tuweze kufanya hii michezo kwamba ni kitu kitakachotufanya tuweze kusonga mbele kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuangalii kipato, lakini tunaangalia tunatengeneza afya zetu. Afya haiimariki kwa kutegemea chakula tu, lakini tunahitaji mazoezi ili tuweze kuwa na afya iliyo bora. Na kwa kusema hayo, napenda kutangaza kwamba mashindano haya ama michezo hii imefunguliwa rasmi, basi na tuendelee kama ratiba na taratibu zilivyopangwa.